Mwana HAS-BLLION, majibizano bado yanaendelea kwenye mitandao ya Instagram kati ya Mrisho Mpoto pamoja na MWIJAKU. Na of course kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi kabisa kuweza kutambua ni kwa namna gani ambavyo majibizano yao yanaendelea, naomba kwanza niwapeleke straight kwenye kile ambacho kilisababisha vyote hivi kuweza kujitokeza. Jana wakajibishana, lakini pia kipindi cha nyuma aliwahi kujibishana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana navyo, basi ni rahisi sana kwa upande wao kuweza kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mrisho Mpoto siku kadhaa zilizopita, na of course ilikuwa ni mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 6, aliweza kuandika ujumbe huu mahususi kabisa kwa ajili ya MWIJAKU. Aliandika hivi: MWIJAKU, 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 nimekuita mara tatu na kujua vizuri sana na unajua, unafahamu vizuri mno, na umekuwa ni meneja wangu kwa muda mrefu sasa. Najua peji nyingi za watu mashuhuri zinaendeshwa na watu, ni kuombe chukua peji yako na uiendeshe mwenyewe. Unachokifanya kwa tuzo za BET kwa ndugu yako mnayetoka kumoja na ni Mtanzania mwenzetu sio sawa. Kuna leo na kuna kesho, na hii ni kukosa uzalendo na utaifa. Ikitokea ukafanikiwa dhamira yako, utakuwa umetukosea sana Watanzania. Nikuombe tu, aidha uache au urudi nyumbani kumenoga. Ati MWIJAKU. So ilikuwa ni ujumbe ambao MWIJAKU alikuwa amepelekewa mara baada ya kuweza kupinga sana tuzo za BET kuja Tanzania. Akasema Tanzania hatuhitaji kupokea tuzo ya BET kwa sababu hatutaki, na alikuwa na sababu zake za msingi mara baada ya kuweza kupinga pia Diamond Platnumz kuweza kupokea tuzo hiyo ya BET. So ilikuwa ni moja kati ya jumbe kadhaa ambazo zilikuwa zimeweza kutolewa na Mrisho Mpoto akimsisitiza kwamba tunahitaji tuzo ya BET kuja nchini Tanzania. Sasa mara baada ya Mrisho Mpoto kuweza kuachia huo ujumbe, leo hii pia ameweza kuachia ujumbe mwingine, nadhani kutokana na majibizano ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mrisho Mpoto ameiposti picha ya MWIJAKU na kisha akaisindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: MWIJAKU, nimeona ujumbe wako Insta kwenye peji yako. Nilipanga kabisa nisijibizane na wewe maana na kuheshimu sana, ila pia marafiki zangu ambao na wewe pia ni marafiki zako hawafurahishwi sisi kujibizana kwenye mitandao. Isitoshe, wewe umekuwa ni meneja wangu kwa muda mrefu, ni kijana mwenye akili sana, sijui umevurugwa na kitu gani. Ndugu yangu MWIJAKU, yapo mengi mema umeyafanya katika taifa hili, ila naumizwa tu na unachoendelea nacho mpaka viongozi wakubwa wanakusema MWIJAKU. Kwa nini usimalize mjadala huu? Yaani MWIJAKU akawa ameiona pia hiyo posti ambayo Mrisho Mpoto alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, akaje pia ikabidi aweze kumjibu. Akamwambia hivi: kaka, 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 mimi nitabaki kuwa meneja wako na haitafutika. Tusaidie na tuwasaidie Watanzania wote. Wewe ni msanii mkubwa duniani kwa sasa, usihadaike. Then Mrisho Mpoto akaiona hii comment akaja akamuuliza MWIJAKU, sasa mimi ninahadaika na kitu gani? Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially kuhusiana na kile ambacho MWIJAKU amekuwa akikifanya na namna ambavyo pia amekuwa akiendelea na mitandao ya kijamii. Nimepata nafasi pia kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa MWIJAKU na kuangalia kile ambacho MWIJAKU aliweza kukipost. Of course nimekutana na picha ya Mrisho Mpoto, na hii picha ambayo ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: kaka yangu Mrisho Mpoto, mwana CCM mwenzangu, leo nimewaza sana tangia nilipokuwa meneja wako hadi leo. Hujawahi kunizungumzia kwa jambo zuri hata siku moja, na ili hali tumefanya kazi pamoja muda mrefu na tumetenda mengi mema kaka yangu, ukiachana na Tanga, ila hujawahi kusema zuri hata moja nikiwa hai. Sijui unasubiria nife au? Lakini usithubutu kusimama na kunicriticize kwa mawazo yangu ya BET kupitia ukurasa wako. Swali langu, je, mimi sina jema kwako kaka Mrisho Mpoto? Ni ujumbe ambao alikuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram na ukawa umepelekea Mrisho Mpoto kuweza kuiposti ile picha ambayo tuliweza kuiona. Nadhani mnafahamika, amini mwana HAS-BLLION unafahamu kabisa nilikuwa nimekusomea ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa umeandikwa na Mrisho Mpoto kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu pia kuweza kumjibu MWIJAKU kwa kila ambacho alikuwa amekiandika. Of course nimesoma comment za wadau wengine nikaona ni nyingi sana, lakini sina budi kuweza kuzisoma kwa sasa hivi. Lakini kubwa zaidi ni kurudisha kwanza kwenye akaunti ya MRISHO MPOTO ujue ni nini ambacho alikuwa amekiandika. MWIJAKU anadai kwamba MRISHO MPOTO hajawahi kumsema kwa zuri, na MRISHO MPOTO alikuwa ameandika ujumbe huu hapa akasema, MWIJAKU, nimeona ujumbe wako Insta kwenye peji yako. Nilipanga kabisa nisijibizane na wewe maana na kuheshimu sana, ila pia marafiki zangu ambao nao pia ni marafiki zako wewe hawafurahishwi sisi kujibizana kwenye mitandao. Itoshe wewe ni meneja wangu, yani umekuwa ni meneja wangu kwa muda mrefu na ni kijana mwenye akili sana. Sijui umevurugwa na kitu gani. Nadhani pia hapa tunaweza tukaona kwamba MRISHO MPOTO amemsifia pia MWIJAKU, ni kijana mwenye akili sana. Sijui umevurugwa na kitu gani. Ndugu yangu MWIJAKU, yapo mengi mema umefanya kwa taifa hili, ila naumizwa tu na unachoendelea nacho mpaka viongozi wakubwa wanakusema. MWIJAKU, kwa nini usimalize mjadala huu? Swali moja kati ya message ambazo zilikuwa zimeachwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa MRISHO MPOTO, lakini pia ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kujibu kile ambacho MWIJAKU alikuwa amekiweka kwake mara baada ya kuweza kudai ya kwamba MRISHO MPOTO hajawahi kumposti kwa jambo lolote lile jema nje na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia aliweza kusisitiza MWIJAKU kwamba yeye ni mwana CCM na akasema pia MRISHO MPOTO ni mwana CCM mwenzie. Ndio maana pia alisema kwamba MRISHO MPOTO kaka yangu kabisa, mwana CCM mwenzangu kabisa. Leo nimewaza sana tangia nilipokuwa meneja wako hadi leo hujawahi kunizungumzia kwa jambo zuri lolote hata siku moja. Na ili hali tumefanya kazi pamoja muda mrefu na tumetenda mengi mema kaka yangu, ukiachana na Tanga, ila hujawahi kusema zuri hata siku moja nikiwa hai. Sijui unasubiria nife au okay, lakini ulithubutu kusimama na anasema lakini ulithubutu kusimama na kunicriticize kwa mawazo yangu ya BET kupitia ukurasa wako wa Instagram. Swali langu, je, mimi sina jema kwako kaka yangu MRISHO MPOTO? Unaweza kuona kwamba huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram na ameweza kujibizana kwa namna kama hiyo. Yapi ni maoni yako mwana HAS-BILLION? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.